Nataka tuzungumze moja kwa moja kuhusiana na kitu ambacho kimetanda sana katika mitandao ya kijamii kuhusiana na Feisal Salum Feitoto ambaye ukiangalia kwenye posti zetu hapo chini nilishazungumza vitu vingi sana, kwa hiyo siwezi kurejea tena vile vile. Watu wengine tu kama wanarejea kwamba sijui Feisal kafanya mazungumzo na Simba, Feisal kafanya mazungumzo na Yanga, lakini mimi nizungumze tu ukweli katika hili kwamba Feisal Salum Feitoto yeye mwenyewe kwanza anaipenda klabu ya Yanga kuliko Simba, alafu pia wazazi wake wote inasadikika ni Young Africans na si Simba. Baba yake alikuwa, mama yake pia, wote ni wapenzi wa Yanga na si Simba. Hata yeye mwenyewe wakati anazaliwa, kabla hata hajaanza kucheza mpira, alianza kuipenda klabu ya Yanga na baadaye akaja kucheza. Na sasa hata wakati anaondoka Jangwani Young Africans, Feisal kuna vitu alivizungumza, sio mimi, yeye akasema ni kweli naipenda Yanga, ni kweli na natamani nirudi Yanga leo kesho, ila nitarudi kama ataondoka Engineer Hersi Said. Lakini pia yale maelezo yalikuwa na utoto kidogo, sababu ya ukomavu wa fikra, nadhani bado ni bwana mdogo alikuwa anakuwa. Kwa hiyo huwezi kumhukumu wala kumjaji kwa ile, hata kuoji sasa unarejea Yanga vipi? Rais wa Yanga Engineer Hersi Said ameshaondoka, manake bado yupo. Tazama, mimi nizungumze tu mkataba wa Feisal Salum Feitoto umevuja, na mkataba wa Feisal Salum Feitoto ni wa miaka 3 ambao amesha saini Young Africans. Nikueleze tu, unaona mkataba kama huu, yani jinsi ambavyo mambo yanavyokuwa katika urais kwa haraka haraka, ukimwonyesha hivi mtu, huu ndio mkataba wa Feisal, mfano tu. Uhalisia ni kwamba Fei alisha saini Yanga, ingawa kuna ofa kweli zimekuja, yani zimekuja kwa Fei zikitoka kwa Simba, Azam mwenyewe, lakini Fei kwa muda mrefu amesha saini wananchi. Na kwa nini? Kwa sababu akirejea Yanga hatocheza kwa pressure sana kama akienda Simba. That's why ikaonekana ni bora Fei arejee Young Africans. Vyanzo vyangu vya ndani kabisa ambavyo ninaviamini sana, yani ninavielewa, ni kuhusiana na mkataba wa Fei. Yani ukijaribu kumwangalia Fei na mkataba ambao wameingia, asingeweza kwenda kwenye klabu nyingine yeyote, nielewa vizuri, yeyote, kwa sababu tayari ule mkataba unaonekana utamfeva sana Feisal. Zipo timu za Arabic huko Warabuni zimehitaji pia huduma ya Fei, lakini yeye ameona ni bora arejee Jangwani, na watu wa Yanga tayari wana mapenzi na yeye kupita kiasi. Kwanza wanasema mbadala sahihi wa Stephane Aziz Ki ni Feisal. Na ni kwa nini Feisal? Kwa sababu ikumbukwe wakati Fei anacheza pale Yanga, Aziz Ki alikuwa anatokea benchi, si mnielewa vizuri? Aziz Ki pamoja na quality yake tunamheshimu na uwezo wake mkubwa, lakini bado alikuwa hajapata namba mbele ya Fei, alikuwa anaanzia benchi. Sasa maana yake ni nini? Huyu ni mchezaji mwenye quality kubwa, mzawa mwenye viwango vya kimataifa. Yaani tuseme shirika la viwango Tanzania TBS, jinsi ambavyo linaakisi ubora wa viwango, huyu angekuwa na ile wanaita ISO, viwango vya kimataifa, kwa sababu aliweza kumweka benchi Stephane Aziz Ki ambaye alikuwa anatakiwa na vilabu vingi sana, na baadaye akatoa kwa Wydad Casablanca. Sasa ninachokibainisha hapa, najua wenye akili ndogo ni ngumu sana kuelewa. Fei amesha saini Yanga, vyanzo vyangu vya kuaminika vyenye kusadikika, Feisal ni mali ya Yanga. Haya ambayo yanazungumzwa kwa sasa ni kuweka tu pressure, kuweka tu kelele za hapa na pale, Lakini Fei amesha saini Yanga. Mimi ninazungumza na watu ambao wako karibu sana Feisal. Yaani kama wewe hapo rafiki yangu mtazamaji wetu, una rafiki yako ambaye mnafanya kazi pamoja, mna siri zenu mnazungumza pamoja. Hata simu zangu ninapozipokea na wewe unaweza kuwa pembeni. Sasa Fei ana watu wake wa karibu ambao mara nyingi hata akipokea simu anajua, umeongea nani bwana? Nimeongea na engineer. Umeongea na nani bwana? Nimeongea na si nani. Umeongea na nani bwana? Nimeongea na fulani. Sasa hawa ndio wamezungumza, na sio hao tu. Siwezi kutaja taarifa hizi kwa sababu ni bado nahisi ni tetesi, nami niziache kama tetesi, lakini 100% Young Africans imesha nasa saini ya Feisal Salum Feitoto, na cha kusikitisha zaidi, Fei amepewa kandarasi ya miaka 3. Umenielewa? Kwa Fei ameramba kandarasi ya miaka mingapi? Mitatu. Sasa miaka 3 si michache, ni mingi. Ni miaka ambayo kila mmoja nadhani anaweza akasema kwa quality ya Fei huenda akaenda kupumzikia hapo, sababu ukianzia 2026 labda 27, 28, 29, miaka 3, na inaonekana Yanga wataka kumbakisha mpaka 2030. Lakini bwana mdogo akamwambia bwana, hii mitatu inanitosha, kwanza tuangalie upepo. Kwa hiyo yale maneno sijui Fei anaenda wapi, sijui Fei anatoka wapi, Fei anatoka Azam anaenda Yanga. Na sio hivyo tu, hata mchezaji Gibril Sillah ambaye naye amebakisha mkataba mwaka mmoja pale Azam, Yanga naye washafanya naye mazungumzo na kwa 90% anaenda Yanga. Kwa hiyo Gibril Sillah Yanga, Feisal Salum Feitoto Yanga. Lakini pia tukimzungumzia Gibril Sillah, nadhani wengi tunamfahamu, winga ambaye amefanikiwa kushinda ama kutia kambani karibu bao 8 bao 7, si mtoto ama si kinyonge, si kitoto, na asisti kadhaa. Amekuwa ni winga ambaye amezifunga sana Simba na Yanga. Yaani hizi Simba na Yanga, Gibril Sillah kwake ananikumbusha John Bocco, ingawa namba ni tofauti, yeye ni striker alikuwa, ila naye alikuwa kutana na hizi Simba Yanga alikuwa anazifunga sana. Sasa Gibril Sillah anatua Jangwani, Feisal Salum Feitoto Jangwani. Alafu kitu ambacho kidogo nakuletea hapa mtazamaji, kinaweza kikastua nacho ni kwa kinamuhusu Djigui Diarra. Djigui Diarra ambaye baadhi wanamtaja kama mtu mfano wa kuigwa kwa magolikipa wengi sana hapa wazawa. Ukiangalia kwa sasa Gibril Sillah kama anatua Yanga, Feisal Yanga, Djigui Diarra itakiwa kubaki pale. Lakini sasa zipo taarifa ambazo zinamtaja Djigui Diarra kwamba anataka kuondoka pale Jangwani. Anaenda wapi? Kuna klabu moja kubwa sana ambayo inahitaji huduma ya Djigui Diarra, na hiyo klabu haipo hapa Tanzania. Sasa kwenye uongozi wa Yanga inasadikika kwamba umegawanyika. Wapo ambao wanahitaji huduma ya Djigui Diarra, lakini pia wapo ambao wanaona Djigui Diarra aende. Ikumbukwe Djigui Diarra kwa sasa nadhani amepitwa clean sheet moja tu na Pin-Pin Camara, golikipa tegemezi wa klabu ya Simba.
Sasa wengi wanasema wakati anaanza msimu kidogo Djigui Diarra alikuwa haipo fiti na alipitwa clean sheet nyingi sana na Pinpin Camara. Kwa asilimia kadhaa ya mashabiki wa mpira waliamini mpaka sasa Pinpin Camara angeshampita Djigui Diarra karibia clean sheet 6 ama 4 au 3. Lakini siku za hapa karibuni za mwisho pia Pinpin Camara naye alidrop kidogo, akawa anafungwa magoli ya kizembe, magoli ya kustaajabia. Ni kama tu Djigui Diarra pamoja na klabu ya Yanga kushinda goli 5 na kuta yeye ameruhusu goli 1. Pinpin Camara naye alikuwa hivyo. Simba ikiruhusu ikishinda goli 5 ama goli 4, watu wanamtungua goli 1. Kwa mwisho wa siku wanakaribia kutai sasa. Wanapotai hapo zitaangalia pia saves zile hatari zile. Yupi? Sababu hata msimu uliopita Djigui Diarra alishindwa kuwa golikipa bora. Badala yake akawa Ley Matampi, badala yake akawa Ley Matampi wa Coastal Union. Sasa msimu huu baadhi ya watu pale Yanga wanasema ni wakati wa kumwachia golikipa mpya ambaye za ndani kabisa au za chini kabisa ambazo zimenifikia mimi kama mchambuzi wako Generator ni kwamba yule golikipa wa JKT Tanzania, yule bwana mdogo leo wa JKT Tanzania yule, inasadikika Young Africans pale wana mahaba na yeye, wanamkubali sana na tayari wameshaanza kumvizia. Na faida ya yule pia, yeye ni mzawa. Hivi karibuni aliitwa timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars. Kwa hiyo inaonekana kama anaenda pale Jangwani, alafu Pinpin Camara yupo Simba, Djigui Diarra anaondoka Yanga, kwa asilimia kubwa anaweza akaleta ushindani mkubwa wa magolikipa. Kwa hiyo kwa taarifa hizo ambazo zinamhusu Djigui Diarra, yeye mwenyewe ndio ambaye inasadikika ameomba kuondoka, na uongozi wa Yanga umegawanyika kundi A na B. 50% wanamtaka abaki, 50% wanasema aende. Sijajua wewe mtazamo wako ni upi katika Djigui Diarra pale Jangwani, kwamba wanavyofikiri bado anatakiwa aendelee kusalia ama kwa namna alichokionyesha misimu kadhaa hapa, golikipa bora, basi ni wakati wa kwenda kutafuta changamoto nyingine, alafu aachie vijana wengine hususan yule bwana mdogo wa JKT. Kwa hiyo zipo taarifa nyingi ambazo zipo hapa, lakini tetesi za uhakika ni hizo: Feisal Yanga, Gibril Sillah Yanga, Pinpin Camara kuondoka, yule bwana mdogo wa JKT Tanzania huenda akatua hapo. Alafu kingine sasa, tukiwa tunamalizia hapa, sijui tumemzungumzia sana Clement Mzize. Mzize ambaye naye anaondoka, maana hiyo sio tetesi kwa asilimia kubwa, kila mtu anafahamu hakuna kipya kwa Mzize mara baada ya Stephane Aziz Ki kuuzwa Wydad Casablanca, sasa Clement Mzize naye anaenda.